Nasibu al-akhi wal ukhti shaqiqaini, fungu la kaka na dada waliozaliwa baba mmoja mama mmoja. Sawa? Nisfu lil ukhti, dada atapata nusu ya mali idha nfaradat, akiwa yuko peke yake. Walam yakun lilmayiti waladun au hafidun. Sawa? Na marehemu asiwe na mtoto wa kiume au mjukuu. Tumesema mtoto wa kike akiwa peke yake, mtoto wa marehemu wa kike akiwa peke yake anapata nusu ya mali yote aliyoacha baba yake, lakini sharti tu baba asiwe ameacha mtoto au mjukuu. Sawa? Anasema thuluthani in kana tathnataini fa akthara, watapata thuluthi mbili ya mali wakiwa ni wanawake wawili na kuendelea, yani na zaidi ya wawili. Ikiwa ni wanawake wawili na kuendelea, mmoja mwanamke tumeshasema anapata nusu. Wakiwa wawili na kuendelea watashirikiana kwenye athuluthani, watachukua thuluthi mbili. Kwa hiyo hata wawe watoto wa kike 10 watachukua hizo thuluthi mbili tu, watagawana hizo thuluthi mbili. Sisi tumeelewa? Hapa hakuna mtoto wa kiume, ni watoto wa kike watupu. Sawa? Anasema walil akhi dhifu nasibi al-ukhti, kaka akiwepo atapata mara mbili ya mtoto wa kike, kama tulivyotanguliza toka mwanzo. Sawa? Kukiwa na kaka na dada, basi kaka atapata mara mbili ya dada. Likaulihi taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yastaftunaka kulillahu yuftikum fi kalala, anasema wanakutaka fatwa, sema Mwenyezi Mungu anatoa fatwa kwa kalala. Kalala ni mtu aliyekufa hana far, hana mtoto wala mjukuu, huyu anaitwa kalala. Anasema Mwenyezi Mungu, inimruun halaka, ikiwa mtu atakufa, laisa lahu waladun, hana mtoto wala mjukuu. Sisi tumeelewana? Ikiwa mtu atakufa hana mtoto wala hana mjukuu, wala hu ukhtun, lakini anaye dada aliozaliwa naye, sawa? Falaha nisfu ma taraka, huyo dada atachukua nusu ya mali aliyoacha, sawa? Wa huwa yarithuha, sawa? Ikitokea na dada naye kafa, kalala naye vile vile, na mwanaume naye atamrithi, in lam yakun laha waladun, ikiwa huyu dada amekufa hana mtoto, sawa? Ikiwa huyu dada naye kafa hana mtoto, kama vile vile yeye anavyomrithi kaka wakati kaka hana mtoto wala mjukuu, na kaka atamrithi huyu dada ikiwa huyu dada hana mtoto wala. Habari zake nzito. Habari zake.